Mafunzo kupitia shirika la chama cha wanawake almaarufu SEEWO pamoja na mashirika mengine kuhusu namna ya kuwekeza fedha zao. Msimamizi wa shirika la SEEWO Winnie Keter amesema kwamba shirika hilo lenye vikundi 800 limewanufaisha wanachama wake haswa wanawake kujikimu kimaisha kupitia biashara ndogo ndogo. Winnie amewashauri wakazi wa kaunti hiyo kujihusisha na vyama vya ushirika kwa kuwa ni suluhu la kumaliza umaskini katika jamii.
This is Priscilla Winnie Keter, Managing Director, Social Economic Empowerment Women Organization, SEWA. We are here at Chemosot Ward today for our ward visit. We have come to be with our members here in Chemosot to encourage and find out how they have performed last year and look into the programs of this year. So we are here where we have 39 groups of who are active, revolving over 37 million. We are trying to protect our women, and that's why our organization is called Social Economic Empowerment. In general, we have over 700 groups. We would wish, actually, what is lacking in our area is technical support. If we would have a technical support, like these farmers, our members are actually good farmers. We have avocado farming, where our members are doing us avocados. But the challenge that we have is we don't have extension officers who visit with the farmers to show them the right practices in the farm. So if the national or the county government would look into that, we would be very grateful. Another issue also is to training on how to do business is also, we would wish that to be done.
Na tumefundishwa jinsi ya kutunza fedha from table banking, tunachukua loans short term na long term, na ningehimiza wamama wengine wa form groups na wa join, inasaidia sana.
Na mzozo ume